Azimio la kwanza, tabia kutokana na tabia ya kuwagombanisha viongozi, ya kuwaita viongozi na kuwalazimisha wajiuzulu, au ya kuwaandikia barua na kuwalazimisha wasaini wajiuzulu, kutokana na tabia ya kuitisha vikao na baadhi ya vikundi ndani ya chama na kuvitaka vifanye fujo na mitafaruku kwa kuwazonga na kuwatukana viongozi wengine, kutokana na tabia ya kukosa uaminifu, halmashauri kuu hii imeamua kwa kauli moja kumsimamisha mwenyekiti wa chama ndugu Francis James Mbatia pamoja na makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara wasifanye kazi zozote za chama, wasijihusishe na mambo yote ya NCCR, kama ni mikataba, kama ni mazungumzo, kama ni vikao, kama ni ofisi, hadi hapo ambapo mkutano mkuu utakapoitishwa mapema mwaka huu, ili waweze kujieleza ndani ya mkutano, ili mkutano uweze kuchukua maamuzi ya ziada dhidi yao, kwa sababu sisi mamlaka yetu ni hayo, hatuna mamlaka ya ziada, ni mamlaka ya kumsimamisha na kutengeneza hoja zake ili ziweze kupelekwa kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo amesimamishwa na makamu mwenyekiti amesimamishwa, lakini halmashauri kuu hii imeamua kwa kauli moja kulivunja baraza la wadhamini la NCCR Mageuzi kuanzia tarehe ya leo. Kwa hiyo waliokuwa wajumbe wa baraza la wadhamini si wadhamini tena, na halmashauri kuu imeamua kwa kauli moja kuteua wajumbe wapya wa baraza la wadhamini ambao taratibu za kisheria zitafanyika kati ya chama na ofisi ya msajili na kabidhi wa mara moja. Na naomba niwataje wale ambao wamependekezwa katika nafasi hiyo. Wa kwanza Joseph Selasini amependekezwa, na huyu amependekezwa kama mwenyekiti. Wa pili ni Beati Mpitabakana, wa tatu ni Esther Komba, wa nne ni Mtumwa Ameri Hamis, wa tano ni Leila Ara Hamis na wa sita ni Idrisa Omar Haji. Kwa hiyo hawa ni wajumbe wapya wa baraza la wadhamini ambalo kama nilivyosema litasajiliwa kwa taratibu ambazo zimewekwa. Azimio lingine ambalo halmashauri kuu hii imeliweka ni kwamba sekretarieti ya chama, katibu mkuu anaagizwa kuivunja sekretarieti ya chama kuanzia leo, kuanzia kikao hiki, kwa sababu baadhi ya wajumbe wamekuwa ndio wanaochochea cheche za mtafaruku katika chama. Kuanzia leo chama hiki, katibu mkuu avunje sekretarieti na aiunde upya. Tumekubaliana, sio? Alafu kuna kikao cha kamati kuu kiliitishwa tarehe 15 mwezi wa 5 2022, Jumapili iliyopita. Halmashauri kuu hii imetamka kutokitambua hicho kikao pamoja na maazimio yake na kusisitiza kwamba katibu mkuu ni katibu halali wa kikao.
Azimio lingine ambalo mmelipitisha ni azimio la chama hiki kurudi kwenye kazi zake za mageuzi. Ndugu wajumbe, tumekuwa tukizungumzwa mitaani kwamba NCCR Mageuzi ni chama ambacho hakielekei, hakionekani kama ni chama cha mageuzi au ni CCMB au ni jinsi gani. Sasa nyinyi halmashauri kuu, yako mambo mliyojadili na kuagiza sasa chama kifanye kazi yake ya upinzani. Moja kati ya mambo ambayo tumeyajadili na ambayo yamewashtua ni kwamba vyama vyote vya upinzani vinalalamikia uchaguzi wa 2020 kabla hatujapata msiba wa Rais Magufuli na hata baada ya msiba wa Rais Magufuli. Lakini wakati sisi tunalalamika na wakati mwenyekiti wetu akifanya vikao na viongozi wenzake na kuonyesha analalamika, lakini tumegundua sambamba na malalamiko yake, mwenyekiti wetu alikuwa anafanya lobbying, alikuwa anakwenda kichini chini kuomba ateuliwe kuwa mbunge katika nafasi 10 za rais, kinyume na maagizo ya chama na kinyume na uamuzi wote wa chama. Hii si sawa. Pamoja tunasema uchaguzi haukuwa huru, pamoja tunasema kwamba lile bunge ni bunge la mchongo, lakini yeye anakwenda kichini chini kwenda kufanya mipango ateuliwe ili aingie kwenye hilo bunge la mchongo. Na mimi napata mashaka kwamba inawezekana sana kwamba hata kauli aliyotoa kwa rais ni baada ya rais kumkatalia, baada ya rais kukataa kumteua katika nafasi hiyo. Sasa hatuwezi kwenda hivyo, na kwa sababu msajili yuko hapa, nataka nimuombe msajili aiombe CCM kwamba sisi NCCR tunasema kama CCM ilikuwa na watu wake inawatumia huku, iache sasa hiki chama kifanye kazi yake ya mageuzi, iache. Na kama ilikuwa inamtumia huyu mwenzetu basi mchukue, lakini sisi tubaki tunafanya kazi yetu ya mageuzi. Haiwezekani mguu mmoja ukawa mashariki, mwingine ukawa magharibi, alafu ukawa na msimamo hata kidogo, haiwezekani. Kwa hiyo CCM tunafikiri watatusikia na lazima watusikie. Mifano iko mingi. Kwa mfano hii taarifa ya CAG, ofisi ya msajili inayo na kuna mapendekezo. Sasa mshangao wetu ni kwamba ni kwa nini hatua hazichukuliwi? Huenda hatua hazichukuliwi kwa sababu analindwa, na analindwa kwa sababu ni mtu wao. Hayo yaliyofanyika yangefanyika kwingine tungepata shida. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba salamu zifike CCM, kwamba sisi sasa chama chetu tunafanya kazi ya mageuzi. Tumechukua maamuzi haya, tutafanya vikao, tutatafuta wenye chama wapo, waasisi wa chama chetu wapo, tutakaa nao, tutakaa na wanachama wetu, tutatafakari ni nani tumweke atuongoze chama chetu kifanye mageuzi. Na tuko tayari kushirikiana na vyama vingine ambavyo viko tayari kufanya siasa za ukweli za upinzani katika nchi hii, kwa sababu imani yangu na imani yenu ni kwamba mageuzi yanatakiwa, lakini mageuzi ambayo yatasaidia nchi, mageuzi ambayo yatasababisha maendeleo na ustawi wa nchi. Lakini vile vile Tuko tayari kushiriki katika mchakato wa mwafaka katika nchi. Hatuwezi tukakaa pembeni. Sisi ni chama cha siasa. Wenzetu hawawezi wakawa wanazungumza na rais, hawawezi wakawa wanaingia katika vikao kwa ajili ya kutafuta tuendeje, alafu sisi tukaamua kukaa pembeni, kwa sababu sisi kama chama pia tuna mawazo yetu, pia tuna mipango yetu. Ni vizuri pia tukasikika. Kwa hiyo sisi tuko tayari pia kushiriki katika hatua zote ambazo zinaweza zikaleta mtanzuko wa hali ya kisiasa katika nchi. Lakini la mwisho, sisi msimamo wetu katika yanayoendelea, tunataka katiba ya wananchi itakayoandikwa kwa matakwa ya wananchi na kukubaliwa na wananchi. Na NCCR Mageuzi, mtakumbuka sisi ndio tulioanza kupiga kelele kuhusu katiba ya nchi. Tarehe 6, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 91 tulikaa pale Diamond Jubilee, kikaundwa chombo kilichoitwa National Committee for Constitutional Reform, yaani kamati ya kitaifa ya mabadiliko ya katiba katika nchi. Kwa hiyo tumebaki katika msimamo huo. Tunaunga mkono wale wote ambao wanapigania, wanatoa hoja za uwepo wa katiba mpya katika nchi, na tunamsihi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikilize kilio chetu, asikie kilio cha Watanzania, ili tufike mahali tuandike katiba ya nchi kwa amani, kwa salama, tusije tukaingia katika fujo katika jambo ambalo ni liko kwa maslahi ya wananchi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, ninashukuru kwa kunisikiliza na ninazidi kumshukuru makamu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kufafanua hayo. Ninaomba kuwasilisha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.